Leo napika uji wa ndizi mzuzu, hakikisha ni za kijani kama hivi. Tutatumia vijiko viwili vikubwa vya sukari, robo kijiko kidogo cha chumvi, maji kikombe kimoja na nusu. Tutatumia mdalasini kijiko kimoja kidogo, hiliki iliyosagwa kijiko kimoja kidogo, ladha ya vanila kijiko kimoja kidogo, kikombe kimoja cha tui la nazi zito, pamoja na vijiko viwili vikubwa vya chakula vya maziwa matamu. Utaanza kwa kuweka maji jikoni. Kama utatumia mdalasini ule wa vijiti, unapoweka maji jikoni hivi na wenyewe uweke pamoja na chumvi, alafu utawasha ili maji yaanze kuchemka. Weka moto wa wastani. Utamenya ndizi, utazikatakata, kisha utaziweka kwenye blender pamoja na tui la nazi na utazisaga mpaka uhakikishe zimekuwa laini, zimelainika zote, kusiwe na mabujebuje. Baada ya kuhakikisha kwamba zimelainika na maji yamechemka, utaweka ndizi kwenye hayo maji, na hapa inabidi uwe faster kidogo. Ukishaweka tu ndizi, anza kukoroga mara moja ili kuzuia ndizi kujifunga kwenye maji. Kwa hiyo utakoroga na mkono uwe chap. Mkono uwe chap, yani uwe chap chap, uweze kuchanganya pamoja ndizi na maji. Utachanganya kwa muda wa dakika 5 mpaka 7. Alafu utaweka mdalasini na hiliki. Utaendelea tena kuchanganya. Yani jinsi unavyochanganya vitu, mkono wako usiache koroga. Utaweka ladha ya vanila kijiko kimoja kidogo cha chai. Utaweka sukari vijiko viwili, kama unataka iwe tamu sana unaweza ukaongeza. Utaweka na maziwa matamu vijiko viwili vikubwa vya chakula. Kwa hiyo utakoroga tena kwa muda wa dakika 15 hadi 20, na baada hapo uji wako utakuwa uko tayari.